Cheza na Dickson Job, Kibwana Shomari, Mudathir Yahya, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir akiwa Ibrahim Abdullah Hamadi Bacca. Azizi ameweka kwenye njia ndani kumtafuta Kibabage, wanatengeneza shambulizi Yanga, Kibabage anaingiza ndani kule, gonga kichwa kile, inagonga ndani, gonga kichwa tena, mpira uko ndani ya nyavu. Anaitwa Joseph Guede, anaitwa Joseph Guede akiingia Yanga na sasa anaongeza idadi ya magoli kwenye akaunti yake. Hili linakuwa goli lake la sita. Kama mwamuzi amehesabu tachi ya kwanza, basi goli itakuwa la Guede. Stephane Aziz Ki aliona ule upenyo akampitishia huku Kibabage akanyanyua ndani, Guede akagonga kichwa, naam, imedunda ndani, imedundia ndani ile. Kwa hiyo goli linakuwa ni la Guede. Wananchi wanatangulia Benjamin Mkapa, wengine wakishangilia, wengine wakibaki imekuwaje Tabora. Nickson Kibabage rushwa tena Bacca, naye anarusha chini zaidi kwa Dickson Job. Mali kwa Mudathir Yahya bas Pacome Zouzoua, Mudathir Maxi Pacome anaweka kwenye njia, kuna kataliwa bado, piga Maxi Mpia Nzengeli juu ya nini, ndenge nini, ananyosha moja kwamba limeongezeka sasa ni 11 kwenye magoli yake. Maxi Mpia Nzengeli anaandika goli lake la 11 kwenye NBC Premier League, akiwanyanyua wananchi, anasema nimeongeza lingine moja. Yanga wakifunga goli lao la pili dhidi ya Tabora United. Pacome Zouzoua piga 1-2 moja maridadi sana, Maxi akampa, ukarudishwa ule, akanyosha shuti la chini chini. John Noble angefanya nini tena? Kanyoka kadi alivyoweza pamoja na umbo lake kubwa, lakini mpira ule ulikuwa na kasi kubwa kuliko diving yake. Mpira umeenda moja kwa moja kunako nyavu. Kimoyomoyo pale akasema kalokota kunyavu. Yanga magoli mawili, Tabora United 0. Amefanikiwa kwa kiasi kubwa sana Andy Bikoko leo. Mdhibiti kabisa Stephane Aziz Ki. Weka kwenye njia kule kwa Skudu. Lomalisa wa kwanza kutuliza. Tumbukiza kubwa ndani kule Lomalisa, Aziz Ki! Mwamba wa Ouagadougou hatimaye anapata goli lake jioni na kuwanyanyua wananchi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Pengine kwa sababu alikuwa hajaingia kwenye orodha ya magoli ya jioni, akasubiria mpaka muda wa dakika za nyongeza, akishindilia chuma cha tatu kwa wananchi, chuma cha tatu kwa wananchi na goli la 18 kwake. Kifupi ni kwamba top scorer, vita bado mbichi, vita bado mbichi na inaendelea mpaka mchezo wa mwisho pengine utaamua. Kipa alishapotea maboya ile. Stephane Aziz Ki ni maarufu sana kwa kupiga mashuti, lakini wakati huo akasema hata napiga na ndonga, akaamua apumzike. Kazi ametafuta goli kwa muda mrefu sana leo, amemnyanyua Ghalib Said Mohamed GSM kwamba hapo sasa sawa sawa. Alikaa kinyonge sana tajiri.